Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA imekutana na wadau mbalimbali kuzungumzia utabiri wa hali ya hewa kwa msimu wa mvua unaoanzia mwezi Oktoba mpaka Disemba mwaka huu. Amesema hayo akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kikao hicho. Mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi amesema kikao hicho kimelenga kuwajengea wadau mbalimbali uelewa wa masuala ya hali ya hewa na utayari wa taarifa zitakazotolewa. Hata hivyo, amesema utabiri umekamilika, hivyo wamekutana na wadau ili waweze kuona ni athari zipi zitaweza kupatikana kutokana na utabiri huo ulioweza kutolewa kwa siku za mbeleni.
Novemba na Disemba, ambao utabiri huu tutautoa tarehe 6 ya mwezi huu. Sasa leo tumekaa na wadau ili wadau hawa waweze kuangalia kwamba ni athari gani ambazo zitapatikana katika sekta zao kutokana na utabiri huo. Kwa hiyo wataweza kukamilisha bullet yetu ya utabiri katika eneo lile la ushauri. Lakini kikao hiki cha wadau cha mwaka huu tumepata manufaa zaidi kwa sababu wenzetu wa FAO wameweza kushirikiana na sisi, na katika ushirika huu ambao wameuonyesha wamechangia katika mkutano huu. Kwa hiyo wamesafirisha hawa wadau kutoka sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoka mikoani, wameshiriki katika mkutano huu. Kwa hiyo idadi ya wadau imeongezeka ukilinganisha na miaka mingine.
Kwa upande wake, mratibu wa kilimo himilivu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika usalama wa chakula kutoka Shirika la Chakula na Kilimo cha Umoja wa Mataifa FAO, Bwana Deomes Kalisa amesema kikao kilikuwa na mafanikio makubwa kwani wadau wote muhimu walikuwepo na inaonesha utayari wa wadau katika kupokea taarifa ya hali ya hewa.
Kushirikiana hasa na USAID, serikali ya Marekani, ambao wameshirikiana nasi kutoa mchango wa fedha ambao tumeweza kuwakutanisha wadau katika siku ya leo kwa kushirikiana na TMA, kwamba wadau wawe wengi waweze kuleta mawazo yao kwa sababu wao ndo watumiaji, na katika kujua namna wanavyotumia, ni changamoto gani wanazipata, ni kwa namna gani wangependa hizi taarifa zitolewe. Kwa hiyo leo watakuwa nafasi nzuri ya kuweza kuhakikisha wanayatoa hayo, wanayaboresha ili taarifa zinapotoka zitoke zenye uhakika ambazo watumiaji watakuwa wameshiriki katika kuziandaa na kuona ni kwa namna gani zinaweza kuwasaidia.
Naye mdau wa kilimo wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA kutoka Morogoro, Bwana John Sengasenga amesema maboresho ya taarifa za hali ya hewa utasaidia wakulima katika kujipanga na msimu wa kilimo kutokana na taarifa zitakazokuwa wanapewa ili zisiathiri shughuli za kilimo.
Angalia waweze kufanya engagement au partner na makampuni ya simu ambayo yataweza kusaidia kusambaza taarifa sahihi kwa wakulima wadogo ili ziweze kuwasaidia wao kuweza kujua hali ya hewa ya mwaka huu ikoje, kama ni nzuri basi ni aina gani za mbegu waweze kutumia na namna gani waweze kujiandaa katika msimu wa kilimo. Kama hali ni mbaya, manake wajue kabisa kwamba ni mbegu zipi ambazo zitaweza kusaidia wao waweze kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabia ya nchi.
TMA imeboresha huduma za utoaji wa taarifa za hali ya hewa na hii itasaidia kuchochea maendeleo ya nchi kwa nyanja mbalimbali za uchumi kutokana na kujiandaa kwa wananchi kupitia taarifa za hali ya hewa watakazokuwa wanapatiwa.